Katika hizi band, mimi kama band leader niko na vijana 15 wananiangalia nifanye kazi, nizunguke, nipate show, niwapatie mshahara, wakasomeshe watoto wao na walishe familia. Manu Bias the same, Mzee Ngala the same na watu wengine wengi. So alafu tukizingatia kwamba bango imekuwa kama tamaduni yetu, sisi kama viongozi wa hizi band tumezuia watu wengi ama tumeshika watu wengi kuwapatia ajira kiasi cha kwamba kumaanisha kwamba tumepunguza mambo mengi ambayo wale watu wangekuwa wamejihusisha nayo. Kwa hivyo we need support kutoka kwa viongozi wetu, we need support from our county, we need support kutoka kwa ile ministry ambayo inasimamia mambo ya talanta kama ile ya gender. Lakini sasa ikiwa tutadharaulika, kwa kweli ni jambo la kuvunja moyo.
Inakuwaje kama kawa kupitia maeneo ya tamaduni Africa's Garden kama kawaida, ikiwa leo ni official launching ya Triple C Coast Cultural Concert, na kama kawaida unavyojua kwamba kwenye stage ilikuwa ni vichwa vitatu, Mzee Ngala, Manu Bias na Chili Chile. Tupo naye hapa tunapiga naye story mbili tatu. Kwanza lazima atukonfamie ile story yenye ilikuwa ina trend kwamba Chili amefunga ndoa. Ilikuwa kwanza ni ukweli ama ilikuwa ni kiki?
Haikuwa ukweli. Hiyo ilikuwa ni story tu, jamaa wameamua, unajua usilolijua linaweza kukusumbua. Kwa hiyo ikamea tu ikatokezea kwamba kila mmoja ameandika kivyake, lakini nasema pia tunashukuru kwa hilo, lakini haikuwa ndoa ya ukweli. Kazi zetu ni kazi, yeah.
Na katika hizo kazi ambazo unazizungumzia, pengine ilikuwa ni moja hii kazi yenye ilikuwa mnailaunch leo ama?
Exactly, ni moja ya hizi kazi ambayo leo tumeifanyia launching na ni kazi nzuri, ni kazi ambayo imetokelezea, imefanyika kwa hali ambayo imekubalika na very soon itakuwa katika mitandao yote, kila mmoja ataweza kujipakulia mwenyewe ili aweze kuenjoy. Yeah.
Manu anaitwa Chilibasi ni mmoja wa wasanii ambao wamefanya kolabo kadhaa kwenye mziki wa Bango. Wewe unaangalia nini mpaka useme hii ngoma tunaweza tukafanya sote? Kwa sababu tunaona kuna baadhi ya wasanii wa Bango ambao hawahusiki na hawapendi kufanya kolabo. Wewe ni kitu gani ambacho unaangalia mpaka useme hii ngoma tunaweza tukafanya?
Kwanza nikizingatia kwamba siku hizi mziki wetu wa bango tumejaribu kublend ile mtindo wa bango na nzele. Kwa hiyo kuna wale ambao kuna uzoefu wa kuimba lugha ya kinyumbani, nazungumzia kama mfano mzuri kama Manu Bias. Kwa hiyo kwanza kabisa naangalia language, ushakuta huyu mtu ana uzoefu na lugha ya kinyumbani na mimi niko na uzoefu zaidi na lugha fulani. Kwa hivyo katika kublend, tukichanganya mawazo, tukifanya pamoja, then inaweza kuwa kitu kizuri. So language ilikuwa na mvuto zaidi, alafu pia mimi sana sana ni mtulivu na upenda sana kufanya kazi na mtu ambaye pia naye ni mtulivu. So naangalia discipline ya yule mtu ambaye nafanya naye kazi. Kama discipline yake iko juu, basi inakuwa urahisi kwangu kufanya naye kazi. Ushakuna. So ni mambo mengi ambayo unaangalia, lakini hayo mawili ni miongoni mwa yale ambayo naangalia na nakubali pia. Kama mtu amekubalika pia inakuwa vizuri zaidi, lakini sisemi pia siwezi kufanya kazi na msanii chipkizi kwa sababu naheshimu kila mmoja, lakini nazungumzia kuhusu discipline na approach, atakavyo nikujia ama atakavyonifuata ama tutakavyowiana ili tuweze kufanya kazi. Basi nikiona kwamba hapa kuna future, sina budi kufanya kazi na mtu yeyote, yeah.
Tumeona kuna baadhi ya wasanii wa Bango ambao wamehusika kufanya kolabo na wasanii wa kizazi kipya. Tutarajie kolabo yote ya Chilibasi na msanii wa kizazi kipya?
Ni ndoto ambayo nimekuwa nayo kwa muda, ingawaje sikuwa nimefikiria kufanya na ama msanii wa kizazi kipya, lakini kama mwaka jana hivi nilifanya na kijana ambaye ni msanii wa kizazi kipya na nikaona kwamba ni kitu ambacho kinaweza kufanya kazi vizuri. Ilikuwa tu kama majaribio na ni kazi nzuri ikafanyika kwa uzuri. Kwa hivyo niko na mpango, niko na mipango mikabambe ambayo nimeiweka katika mikakati yangu kwamba very soon nitajaribu kufanya kublend bango na kizazi kipya, tuone kama tunaweza kuja na something in between ambayo itakuwa na muonekano wa kivyake. Kwa hivyo ni ndoto ambayo niko nayo, so very soon watu expect kwamba wataniona nimefanya mziki na msanii wa kizazi kipya, lakini wasiniulize ni nani. Inaweza kuwa ni wa Kenya ama ni wa Tanzania.
Ndio.
Yeah.
Hilo ndo lilikuwa swali langu ambalo lilikuwa nilifate. Ni yupi ambaye pengine unamfikiria anaweza fit na wewe? Ni rapa, ni singer ama ni nani?
Sana sana mimi mwenyewe kwa sababu naweza kufanya singing vizuri, mtu ambaye naweza kumpatia kipaumbele wa kwanza ni rapa, lakini pia nitapenda sana kufanya pia na singer mwenzangu, mtu ambaye anaweza kusing pia, ili tuweze kublend some sort of things hapo katikati. Yeah.
Kuna swala moja ambalo ni swala nyeti. Eti jamaa wanasema kwamba kukosekana kwa upendo baadhi ya wasanii wa Bango ndio chanzo cha Chilibasi kuanguka eneo lile la Rabai Kisurutini. Hivi ni kweli wasanii wa Bango hawapendani?
Hilo kwa ukweli siwezi kuchanganya siasa na mziki, lakini pia nitasema katika pengine tu kufafanulia watu, nilivyokuwa napigania uongozi wa kiti cha MCA Rabai, sikuwa nimeweka mikakati ama sikuwa nimehusisha mziki ndani yake.
Ndio.
Kwa hivyo ikiwa kuna mwanamziki ambaye alikuwa atanisupport ama kuna mwanamziki ambaye hanisupport, mimi mziki ni kazi tofauti na uongozi ambao nilikuwa nataka kuchukua ndani ya Rabai Kisurutini, ni vitu viwili tofauti. So kazi ya mziki naifanya kama kazi na uongozi ni kwa sababu ya manufaa ya mwanajamii wa Rabai Kisurutini. Kwa hivyo sikuwa na tegemeo lolote kwamba wanamziki wa Bango ambao wako na majimbo yao na wako na viongozi wao watatoka kwao waje wapige kura kwa sababu mimi ni mwimbaji mwenzao wa Bango. Hapana, watu wenyewe wa Rabai walipiga kura na Mungu hakuitikia, lakini God's time is the best. Na hakika muhula ujao basi ataweza kukubali azimio la moyo na nitakuwa kiongozi pale Rabai.
Kwa hiyo tuseme wewe unapingana na hii kauli kwamba kuna baadhi ya chuki chuki ambazo zinafanya mpaka mziki wa Bango unashindwa kuendelea, unapinga hii?
Nimesema kwamba kiupande wa siasa na upande wa mziki ni vitu viwili tofauti. Napinga kwamba wanamziki wa Bango ama chuki iliweza kuchangia mimi kuweza kuanguka katika kiti, lakini pia na support kwamba wanamziki wa Bango hawapendani. Sio wanamziki wa Bango tu, lakini wanamziki wengi huwa hawapendani. Kwa hivyo ikiwemo miongoni mwao wanamziki wa Bango pia wako na baadhi ya chuki ambazo wamewekeana, na disadvantage ya hiyo ni kwamba mziki unachukua muda kusonga mbele, kufika mbali, kwa sababu ya chuki ambazo tumewekeana sisi wenyewe. Chuki zipo na hizi zimefanya mpaka tunakosa kushikana, tunakosa kuja pamoja na kubadilishana mawazo. Inakosekana kuja kwa pamoja na kuweza kutengeza group ama union ama kundi ambalo litaweza kutusukuma mbele sisi kama wanamziki wa pwani, wanamziki wa Bango, wa Coast. So chuki ipo, ni mambo ambayo tunafaa kuyaangazia, na sisi kama Wavyele ikiwemo kina Mzee Ngala na wale wengine, ili hao wengine wafanye vizuri, basi ni sisi tuanze kuwa mfano mwema kwa hao wengine, alafu tukishikamana basi mambo yatakuwa vizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Maeneo ya Nyandarua kuna mwanamuziki anaitwa Samidoh, juzi ameitwa na gavana na kwenda kupanga mikakati ya jinsi ya kuenua mziki asilia kama Mugithi. Unazungumziaje viongozi wetu kuhusiana na mziki wa Bango kwa kuuenua?
Viongozi wetu kwa ukweli wamedharau mziki, yaani sikufichi sana sana, sita kashifu kwa sababu hii ni ikizingatia kwamba hii ni media na itaenda mbali, lakini upande wa tuseme kama Kilifi County, katika kaunti yetu mziki haujapewa kipaumbele. Mziki yani unachukuliwa kama vile yani kama tabuu fulani, yani kama yani udororeshaji wa kijamii. Watu wengi, viongozi wengi wanasahau kwamba huu mziki, kuna vijana wanaishi kupitia mziki na kuna vijana wameandikwa kazi kupitia mziki. So hawajaipatia kipaumbele na wakajaribu kusupport wanamziki ama kusupport vipaji ndani ya hii Kilifi County. Lakini sisemi uongo, kuna baadhi ya kaunti zingine ambao wamekubali kwamba mziki kazi na mziki unaweza kufanya kuondolea watu ma stress na ukajenga watu. So kama unazungumzia kuhusu Samidoh katika kaunti yake, unaona kwamba yeye amekubalika.
Lakini pia tuko na kaunti jirani hapa tu, maeneo ya Kwale pia niliona kwamba hivi juzi tulikuwa na show kule, na amini usiamini, watu ambao tulikuwa tunawachezea mziki pale ni viongozi. MCAs walikuwa pale, ma DCC walikuwa pale, ma ACC walikuwa pale, kulikuwa na watu tofauti tofauti mbali na wale mashabiki wengine. Lakini pia niliona kwamba kuna baadhi ya viongozi wanaweza kuja kaa na wakasikiliza mziki, wakanisikiliza mimi kama mwanamuziki nikipiga na wakakuwa entertained. So nikajua kwamba mziki ni njia moja ya kuondoshea watu stress, ni njia moja ya kupitisha ujumbe katika jamii na mambo mengine vile, ushakuta. Lakini ndani ya kaunti yangu mimi kule ambako naketi, walai sijawahi ona MCA kusongea kuja kusikiza mziki wangu. Hiyo inakuwa kama ni kama ndoto yani.
Sasa kwa mfano ukiambiwa upeane ushauri kwao, ungewashauri wafanye nini?
Wakumbatie mziki na vipaji vyote kwa jumla. Wakubali kwamba proposal zetu zile ambazo tutawaandikia tukizungumzia, tukitaka support ya kuorganize shows, basi wao watatukumbatia na waweze kukubali kufanya kazi pamoja na sisi katika hizi band. Mimi kama band leader niko na vijana 15 wananiangalia nifanye kazi, nizunguke, nipate show, niwapatie mshahara, wakasomeshe watoto wao na walishe familia. Manu Bias the same, Mzee Ngala the same na watu wengine wengi. So hii Kilifi, alafu tukizingatia kwamba bango imekuwa kama tamaduni yetu, sisi kama viongozi wa hizi band tumezuia watu wengi ama tumeshika watu wengi kuwapatia ajira kiasi cha kwamba kumaanisha kwamba tumepunguza mambo mengi ambayo wale watu wangekuwa wamejihusisha nayo. Kwa hivyo we need support kutoka kwa viongozi wetu, we need support from our county, we need support kutoka kwa ile ministry ambayo inasimamia mambo ya talanta kama ile ya gender. Lakini sasa ikiwa tutadharaulika, kwa kweli ni jambo la kuvunja moyo. Pengine nitakuwa naenda mbali, lakini tukisema katika organization kama kitu kama Triple C, tukisema Triple C Coast Cultural Concert ni entertainment ambayo ama ni event ambayo ilikuwa inafaa kupewa support. Tuone kwamba kuna mashirika, kuna stakeholders wamejiingiza katika kusupport kitu kama hiki. Sasa hivi ningekuwa crowd hii ambayo imejaa hapa, lakini pia tungekuwa tuko na mashirika tofauti tofauti, ingekuwa ni jambo la kutia moyo na kuona kwamba tunafanya kazi na watu ambao wametukubali, tunafanya kazi na county government ambayo imekubali na inakumbatia mambo kama hayo. Lakini wako wapi? They are nowhere to be found.
2023 ndio hiyo tukiwa tunamalizia. Ngoma ambayo umetoa na Manu Bias ndio ngoma yako ya kwanza mwaka huu wa 2023?
Yeah, ndio ngoma yangu ya kwanza ndani ya huu mwaka. Ingawaje very soon kuna kibao kingine ambacho nitakuwa naachilia. Nilikifanya muda kidogo wa nyuma kidogo, lakini sikuwa nimepata fursa ya kuipeana kwa mashabiki. Kwa hivyo very soon watazamie pia, mbali na hii collabo, kuna nyimbo nyingine hapo karibu inakuja na zingine nyingi zinakuja ndani humo.
Hiyo nyingine itakuwa inatoka kama lini?
Ikiwa itachelewa sana ndani ya mwezi wa 4 basi itakuwa naiachia rasmi. Ndio.
Tukiwa tunamalizia, nataka uiangalie ile kamera alafu uambie mashabiki wa Chilibasi kile kitu ambacho wamekuwa hawajui kuhusu wewe ni kitu gani?
Mashabiki wengi hawajui kwamba mimi ni baba wa watoto. Na ndio maana wengine wanaanza kufikiria fikiria mambo yao, wakiona tumefanya kazi wanapiga mastori, wanajiekelea kwenye mitandao, wanafanya kila kitu, lakini mimi ni baba ya watoto na ni bwana wa mtu. Kwa hivyo pia ni MCA mtarajiwa.
2027 mheshimiwa amesema bado ana nia.
Yeah, kabisa.
Lakini haujatuambia ni kile kile chama ama ni independent ama ni vipi?
Siwezi zungumzia kuhusu chama kwa sasa, lakini bora watu wakae wakijua kwamba 2027 bado mimi niko katika kinyang'anyiro na nitaendelea kupigania mpaka nihakikishe haki na maswala na ajenda zangu zinasukumika pale ndani ya Rabai Routine ili tuweze kupata Rabai nzuri pale. Ndio.
Shukran sana kwa time yako.
Au sio?
Safi sana.
Safi.
Anaitwa Chilibasi, kiongozi wa kundi zima la Wanakaya International, na hii ilikuwa ni official launching ya Triple C kutoka maeneo ya Tamaduni Gardens. Mimi naitwa Dula wa Ghetto.